Amegawa bandari zote za Tanzania bara, amegawa bandari zote za kwetu kwa Waarabu wa Dubai. Amegawa hekta milioni 9,900,000 za hifadhi za misitu ya Tanzania kwa kampuni ya Oman. Fahamu Oman? Oman ni wale walikuwa watawala wa Zanzibar miaka ile, wale masultani wale wa Oman. Kampuni ya Oman iliyopewa uwanja wa Kilimanjaro inaitwa Oman Airport Management. Pia ilijengwa na Mwalimu. Wameipewa Waarabu wa Oman wiki mbili zilizopita kwa wananchi kubomolewa makazi yao. Akiendelea madarakani tumekwisha. Yote haya anayafanya ni ya upande wa kwetu, sio kwao. Yeye si Mzanzibari tu, mali anazotapanya ni za Tanganyika. Tunafahamu chaguzi za nchi hii, tunafahamu CCM walivyo kwenye chaguzi zao. Sasa kuna mambo ambayo yanakuja ambayo hatuyafahamu. Naziita pikipiki za Samia kwa sababu tofauti na chaguzi zingine zote za miaka ya nyuma, mara hii ni rais mwenyewe, yeye mwenyewe ndiye anayegawa rushwa ya uchaguzi mchana kweupe. Amebla. Hizo pikipiki ni za CCM. Magari ya CCM huwa yanaandikwa CCM na mbele kuna picha yake, au nakosea? Hamjazi, mimi nimeziona. Unanielewa? Mkoa wetu pekee zimeletwa 700. Mkoa wetu pekee pikipiki 700. Na kwenye mikoa mingine 25 ya Tanzania bara iliyo, kila mkoa umepelekewa takriban pikipiki 7 vile vile. Tuna mikoa 26. Tuna mikoa 26 ya Tanzania bara. Zidisha mara pikipiki bilioni 54. Bilioni 54 na milioni 600. Sawa sawa. Hizo za Samia. Wananchi wa Puma, naomba niwaulizeni, mnafikiri huyu Samia ni mwaka wa tatu, hajakaa miaka 10, hajamaliza mitano, amepata wapi shilingi bilioni 54 na milioni 600 za kugawa pikipiki nchi nzima? Mnafikiri amezipata wapi katika hii miaka mitatu ya urais wake? Amegawa bandari zote za Tanzania bara, amegawa bandari zote za kwetu kwa Waarabu wa Dubai. Moja. Hiyo ni moja. Mbili, amegawa hekta milioni 9,900,000 za hifadhi za misitu ya Tanzania kwa kampuni ya Oman. Nafahamu Oman? Oman ni wale walikuwa watawala wa Zanzibar miaka ile, wale masultani wale wa Oman. Kampuni ya Oman iliyopewa uwanja wa Kilimanjaro inaitwa Oman Airport Management. Na wiki mbili zilizopita wananchi wa maeneo yote yanayozunguka, vijiji vyote vinavyozunguka uwanja ule wamebomolewa nyumba zao usiku na mapolisi wakiongozwa na madc na nini na nini. Wananchi wameachwa nje kwenye mvua ili Waarabu wa Oman wachukue kiwanja cha ndege alichojenga Nyerere. KIA ilijengwa na Mwalimu. Wa Dar es Salaam ulijengwa na Waingereza. KIA ilijengwa na Mwalimu. Wameipewa Waarabu wa Oman wiki mbili zilizopita kwa wananchi kubomolewa makazi yao. Hilo ni la tatu. La nne, Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, Longido, Siha, Monduli, Simanjiro, Kiteto ni vita. Wananchi maeneo yao yametangazwa kuwa hifadhi, wananchi wanaondolewa kwa nguvu, maeneo yao yanagawiwa kwa wawindaji, makampuni ya uwindaji wa Ngorongoro na Loliondo ni Waarabu, wa Dubai tena. Sasa nauliza swali langu, mnafikiri hizi bilioni 54 za kununua pikipiki za kuwaleteeni nyie zimetoka wapi? Mnafikiri zimetoka wapi? Mnafikiri ni hela halali? Tinge kule. Tinge kule. Ngerie hile. Na huyu ni mwaminifu ambaye amefanya haya, ana dalili ya uadilifu? Ana dalili yoyote? Ana sifa yoyote ya uadilifu? Ipo. Nataka muone kitu gani cha zaidi ya haya ili mjue kwamba akiendelea madarakani tumekwisha. Na haya anayoyafanya, yote haya anayoyafanya ni ya upande wa kwetu, sio kwao. Yeye si Mzanzibari. Tukisema Mzanzibari watu wananuna. Ni Mzanzibari. Yeye mwenyewe amesema ni Mzanzibari. Katiba ya kwao inasema yeye Mzanzibari. Katiba ya nchi hii inasema ni Mzanzibari. Mali anazotapanya ni za Tanganyika. Tusemeje? Mnataka tusemeje? Tusemeje? Kwa hiyo mkiziona hizo pikipiki hizo, mkumbuke haya ambayo nimeyasema. Mkiona hayo mapicha aliyoyatapakaza nchi nzima, kuweka mabango. Sasa jana nilisema mkutanoni Singida mjini, wasipolishusha mimi nitampeleka mahakamani, akanishindie mahakamani, akanishindie olega muraka watanyane, na utaamuliwa kabla ya uchaguzi, kwa sababu nikirudi Dar es Salaam naenda kuanza kushughulika na hiyo habari, naenda kufanya nini? Mimi sichezewi, sichezewi, na mimi hawezi akanitumia namna hiyo. Awatumie wengine wanaokubaliana na mambo yake. Wanaokubaliana na mambo yake ndio wabandike kwenye mapicha, sio mie. Lakini hayo mabango nchi nzima, gharama yake ni mabilioni mengine ya pesa zetu. Ukipeleka watoto shule hapa unaambiwa toa michango, toa mchango wa choo, wa mwalimu. Si mnalipia mwalimu hapa nyie watu wa Puma? Toa mchango wa lishe, si mnalipia lishe nyie? Mahaye kule bario. Ukiwa na mtoto shule sasa hivi, unajua katika miaka 7 ya mtoto anasoma shule ya msingi, hali unaandikiwa dawa, unaenda dirishani upande wa pili unapewa dawa, unaambiwa kunywa hapa hapa, na nyingine nenda nazo nyumbani. Si ilikuwa hivyo? Si ndio hospitali zilivyo za miaka hii? Hospitali za CCM ni mahali pa daktari kutuelekeza pa kwenda kununua dawa baada ya kumlipa, na atalipwa na mshahara wa serikali vile vile. Wewe umlipe na alipwe mshahara ili akuambie kanunue dawa pale. Maji yanapatikana hapo? Kuna maji ya kutosha hapo? Shida. Hawana msaada wowote na wananchi. Sasa kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwaondoa madarakani kama nilivyoelezea. Tuanze Mwezi wa 10 wa mwaka huu, halafu tujiandae kwa kubwa yake mwaka ujao. Sawa sawa jamani? Mtu hajanielewa hapo? Kuna mtu hajanielewa? Simenielewa sawa sawa jamani? Ona, naomba nimalize. Risiti ya mshahara wake wa mwezi, analipwa nusu ya mshahara wake, nusu nyingine ni makato, ni makato ya serikali hii. Akatwe hela za kujizika. Asigaye myahonga higo na serikali. Asigaye bari kwa ya yogiga beso. Mchango wa kuzikana. Wewe unakatwa mshahara, ukatwe kodi, ukatwe ushuru wa hiki, tozo ya kile, nusu ya mshahara inakwenda. Akirudi nyumbani ana nusu mshahara, ugomvi nyumbani. Mama watoto anaambia, wewe mwanaume umepeleka wapi hela? Umepeleka wapi hela? Kumbe zimekwenda kwenye nini? Zimekwenda kwenye makato ya CCM. Hapo hajastaafu. Akichoka huyu askari, amefanya kazi miaka 30, nguvu zimeisha, hiyo tu kabisa, anaenda kukokotolewa. Anakokotolewaje? Amefanya kazi miaka 30, anaambiwa hivi, kwenye kiinua mgongo chako tunakupa miaka 10, miaka 20 iliyobaki hii tunakutunzia sisi. Pengine tukikupa zote utaenda kulewea wewe mzee. Miaka hiyo utakuwa mzee hata. Utakuwa kijana hivi hapana, ushazeeka. Tukikupa zote utaenda kulewa wewe au utaenda kuwa mke wa pili. Alafu baada ya siku mbili zimeisha. Kwa miaka 20 tunakutunzia. Hii serikali wewe inatunzia nani hela? Inatunzia nani hela? Wewe unapewa miaka 10, miaka 20 iliyobaki ukienda kudai baada ya hizo miaka 10 kuisha, unaambiwa wewe mzee unafanya nini hapa? Mbona una kwanza onyesha kitambulisho. Unazongwa zongwa kama ulivyokuwa unatuzonga zonga sisi sasa hivi ukiwa na hiyo uniform. Unaambiwa huyo uliyemjia hayupo, njoo mwezi ujao. Mwezi ujao unarudi, unaambiwa yuko kwenye kikao, njoo kesho kutwa. Huku hela huna, pakulala huna, unapata pressure, unaanguka, unakufa. Alafu nakuja kukuombea na watu wa Mungu wanasema Bwana alitoa. Huku tunakula pilau. Kwa sababu mazishi siku hizi yanaenda na pilau. Kwa hiyo tunakula pilau, tunaambiwa Bwana alitoa, Bwana ametoa, umetwaliwa na kikokotoo. Kwa hiyo hii habari hii ya ukombozi, hii habari ya kumalizana na CCM inawahusu na nyie maaskari, inahusu na wafanyakazi wengine wote wa nchi hii. Mtamalizwa na kikokotoo. Mkiachia hii CCM iendelee, na nyie ndio mnawasaidia kuiba kura. Wasaidieni, mtakufa na kikokotoo. Hakuna mtu aliye salama. Sawa sawa jamani. Kwa wote tunaoumizwa na haya mambo, tufanye kama nilivyoelezeni. Tujiandae kwa ajili ya mwezi wa 10, tujiandae kwa ajili ya mwaka ujao. Tukifanya sawa sawa tutashinda. Tusipofanya sawa sawa tutashindwa, alafu tutamalizwa na vikokotoo kama vya hivi ninavyovielezea. Kwa hiyo kwangu ni hayo ndugu zangu. Ya kwangu ni hayo. Yenu. Nawashukuruni kwa upendo wenu. Nawatakieni kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.